Wanaheshimika. Dawa yake ni mwezi huu, dawa yake Mahongora na wanao waliomnunua, dawa yake ni mwezi. Lakini nilikuwa nasema niwapongezeni sana kwa kuendelea kuwa kitovu cha mabadiliko ya kisiasa katika nchi hii na katika kanda ya Ziwa. Niwapongezeni sana ndugu zangu wa Ukerewe. Leo tarehe 14 Oktoba ni siku ya Mwalimu Nyerere, siku ya baba wa taifa. Leo ni siku ya mapumziko kumkumbuka mwasisi wa taifa letu, na kwa sababu ni siku ya kumkumbuka baba wa taifa, naombeni niseme yafuatayo yanayomhusu baba wa taifa. La kwanza, leo tuliomba baada ya kutoka hapa, tuliomba tupitie Butiama ili tukatoe heshima zetu mahali alipolala baba wa taifa. Naambiwa kwamba tumekataliwa, na tumekataliwa kwa sababu inadaiwa hiki ni kipindi cha uchaguzi, na kwa hiyo sisi tunaotaka kuwa viongozi wa nchi hii hatutakiwi kwenda kumwenzi baba wa taifa mahali alipolala. Mimi nafikiri hiyo sababu haiko sahihi hata kidogo. Baba wa taifa alikuwa kiongozi wa taifa hili. Mawazo yake na fikra zake zinaendelea kutuongoza katika nchi hii, katika maeneo mbalimbali na nitayazungumza muda si mrefu. Baba wa taifa sio wa CCM peke yake. Baba wa taifa ni wa kwetu sote. Mwezi uliopita nilipotaka kuja hapa nikazuiliwa na hawa wenye feri. Tulienda nyumbani kwa baba wa Butiama, tulikatazwa kumwona Bibi Mama Maria Nyerere, kumsalimia. Tulitaka kwenda kumsalimia, tulitaka kwenda kusali naye. Naambiwa alikatazwa kwenda kanisani ili asikutane na sisi. Hawa CCM kina Magufuli, Magufuli miaka 5 hajakanyaga Butiama, hajakanyaga kwenye makazi ya baba wa taifa, halafu anamzuia Bibi Mama Maria Nyerere kuonana na watu kama sisi tunaotaka kumwenzi baba wa taifa. Ni aibu iliyoje! Ni aibu iliyoje! Wanamkataza bibi wa watu kwenda hata kanisani ili asikutane na sisi. Tumesikitika sana. Namna ya kumwenzi baba wa taifa, namna ya kumwenzi baba wa taifa sio tu kuruhusu watu wanaomheshimu.